Nashukuru sana Bwana Chairman. Nachukua fursa hii kukushukuru sana kwa hii nafasi. La pili ni kama advice, Bwana Chairman. Wewe kama mtu wa Mlima Kenya, tafadhali enda nyuma ya Kindiki kabla wakati hujaisha. Kwa sababu huyu Kindiki huyu, enda nyuma ya Kindiki kabla muda haujaisha. Kwa sababu mimi nimeketi chini nikaangalia, nikaona hakuna mtu kwa Ruto pale, hakuna. Hasa Mount Kenya, najua ndugu zetu wanalia kwa sababu ya wameinvest kwa mali nyingi, huo ni ukweli. Na kama hii housing inaua zile housing zao, kwa sababu ukienda pale Kiambu, mimi nilikuwa Kiambu, kuna ile Edenville Estate phase 1, phase 2, phase 3, nyumba ziko pale zaidi ya nyumba 1,000 na kitu, umenielewa? Sasa nyumba kama zile Ruto akijenga ile housing zitakosa bei, kwa sababu nyumba moja kukodesha ni zaidi ya 150,000, si ndio? Na hii ni mali ya watu wa Mount Kenya. Sasa wakipiga kelele, hawapigi kelele kwa sababu ni wa kabila, hapana. Wanapiga kelele kwa sababu mali yao inaumia, na huo ni ukweli. Huo ni ukweli. Mtu ameinvest kwa mali yake mamilioni ya pesa. Sasa kama wana akili, warudi nyuma ya Kindiki mapema kabla muda hujaisha, ili wasikue nje, ili mali yao ilindwe. Umenielewa? Sasa saa hii si wakati wetu wa kupigana, kwa sababu ukiangalia Gachagua amekosa mbinu. Na mimi nataka niongelee mambo ya ndugu yangu Tawe, Tawe movement. Kabla muda hujaisha arudi kwa Ruto.
Au si?
Kabla muda hujaisha, kama hii itamfikia Natembeya, kabla muda hujaisha arudi kwa Ruto. Sisi hatutaki mchezo saa hii. Hatutaki mchezo kukaa nje wala nini nini, hatutaki. Yeye saa hii anaweza command Western, Mudavadi, Wetangula, hapa kuna kitu saa hii. Tawe arudi kwa Ruto, Sifuna arudi kwa Ruto. Sisi tuongee tena, tukae kwa meza tuongee. That's the only thing. Saa hii hakuna ati oh ukae nje ufanye nini, hapana. Saa hii venye mheshimiwa amesema, Kenya watu wameanza kuwa na akili. People are thinking. People are starting to think. Na kumtoa Ruto si rahisi. Si rahisi venye huyu mheshimiwa anasema, kwa sababu Ruto anafanya kazi. Mwenye anasema Ruto afanye kazi anadanganya. Ruto anafanya kazi. Kusema ule ukweli. Mimi nilikuwa simpendi. Nilikuwa simpendi. Lakini nilikuwa napenda Wajackoyah, sijui nini, hali ujinga tu. Lakini Ruto anafanya kazi, hata ukatae utakubali mwisho wa siku, kwa sababu the only president mwenye amefanya maendeleo under 3 years in Kenya, William Samoei Ruto. Hakuna mwingine. Hata Kibaki hakufanya maendeleo chini ya miaka 3. Ruto peke yake ndiye amefaulu. Housing ilimshinda Uhuru akakimbia. Ruto amefanya nini? Ameweka gia, twende nalo. Wanamtukana nini, Kasongo nini, akakubali yote. Huyo ndo kiongozi by the way. Huyo ndo kiongozi. Kiongozi ni yule ukisema forward ni forward. Sasa mimi na advice chairman, kama unaweza fikishia watu wako kabla haijakuwa too late, rudi chini ya Kindiki, kwa sababu Ruto kumwacha Kindiki itakuwa ngumu sana. Ruto hawezi chukua mtu kutoka Luo Nyanza ama Western, lazima atachukua pale Mount Kenya. Sasa kabla haijakuwa too late, Kindiki ndo deputy president na hawezi toka pale. Huyo ndo deputy president wa Ruto mpaka mwisho. Mpaka venye mheshimiwa anasema ile long term, pia atakuwa Kindiki huyo huyo. Atakuwa Kindiki huyo huyo ile long term. Kwa sababu hakuna mtu mwingine. Ukisema Gladys Wanga hapa pale hakuna kitu. Hata ugavana anaenda kuanguka. Gladys Wanga ilikuwa ni Raila. Unaona? Gladys Wanga ilikuwa ni Raila. Unaona? Wanga anaenda kuanguka. Ukisema achukue mwanamke pale Central labda ni Anne Waiguru. Anne Waiguru pia siasa zake zimeisha. Umenielewa? Ilikuwa ni last hiyo alichukua Gachagua. Watu walikuwa wanaona labda atachukua Waiguru, lakini saa hii siasa yake imeisha. Mtu mwenye amebaki, the only person standing ni Kindiki. Na hata kila mtu akiangalia, the only person standing ni Kindiki, na huyo ndo anaenda. Ekeni macho mtaona. Shukrani sana.
Mimi nilikuwa nasema hivi. Nimesikia mada ya kusema kwamba ati mlima umegawanyika. Mimi nimesikia mada ni hiyo. Na kama nimeenda nje ya mada mniambie. Mimi maoni yangu nilikuwa nasema mlima, mheshimiwa, mlima chakanyika. Na kama akili zako ni ziko vile siko level yako, fikiria vile unafikiria. Mlima iko intact. Unajua, fikiria mara mbili. Mlima Mashariki na West Mlima Kenya unataka kuelewa. Sasa hao wa mlima hao kina Kindiki mnatuambia walimeswa kitambo, walimeswa kutoka lugha, wakameswa kila kitu. Hata hiyo uchaguzi ya juzi hii walifanya by election ya juzi, zile kura 400 alishinda Galis. Zile kura 400 zile zilipigwa knockout, bila usike penalty uweke na mpira, hata referee aoni anatangaza game. Kura 400 na kura 400, wewe ukiangalia kura 400 na zile kura Mutenda alipata na hizo kura Garissa alipata, wewe utaanza kuniambia ati mlima umegawanyika? Deputy President aliara pale na Gachagua alienda kulala nyumbani, lakini Gachagua akaumia kwa sababu alienda kulala nyumbani. Mimi kitu nilikuwa nasema hivi, unajua nyinyi mwelewe Kikuyu. Juzi Ruto alikuwa Kiambu Jumapili, Kabuga akamwambia Mheshimiwa Rais, akaongea Kikuyu na hata Ruto sio aliambiwa na watu, akamwambia wanaokula na watakuacha kwa barabara. Siasa za Mount Kenya isieleweki, hata yeye mwenyewe alisema mimi sielewi. Mimi wakanikula na wako nipatia gavana. Kitu mimi nilikuwa nasema hivi. Hapa nyinyi chifurisane. Niko na hakika 100% Kindiki anaenda kutolewa deputy president. Na kama utapinga ngojea tu. Why? Piga siasa za kimataifa na kufikiria kenye unaongea mwenzako anaelewa. Ile story ya deputy president, unajua kitu na kuelewa 2017 hiyo ni kupanga siasa ingine, achana hii siasa hii tuko nao saa hii. Hii wakati wa siasa ikifika ni kupanga. Katika chama cha ODM kimepanga siasa zao. Wamesema bwana, kama unataka tukuunge mkono na wafuasi wa papa, lazima tunataka kasi ya deputy. Wewe unafikiri Kindiki ataleta kura pale 500,000 na ODM ikileta karibu milioni 4 ama milioni 3, Kindiki apate nafasi? Sasa mimi kitu ndio nasema hivi. The end of the day, the last moment, hii mlima ni mambo parakaka parakaka bana parakakana. Mwishowe watarudi Limuru. Wakirudi Limuru, niko na hakika mlima wako kitu kimoja na niko na 100%. Hata hivi chembe wanapiga Mheshimiwa Kalonzo, yeye acha itengeneza barabara the 50 years. Ati juzi amemwekea barabara na mimi ninakwambia kweli utadanganya. Juzi nilikuwa huko Sekuru. Juzi Wednesday. Hiyo barabara kutoka Kabati uende mpaka Sekuru, usema kweli haina lami. Barabara ya kutoka Kabati ya kwenda Thika Road, kama unatoka hiyo unaenda Nairobi, iko na lami. Sasa mimi kitu nataka niulize, Kalonzo ameshaikuwa president. Unajua president yeye anakawa kitu. President yeye ako na ufunguo, naye ataamua hii resource inaenda wapi. Hata ukipiga baganga, rais akikataa kupeana maendeleo, anakataa kupeana maendeleo. Sasa mimi kitu kidogo nasema, huyu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wacha tumuunge mkono na yeye tumpatie urais. Tumuulize kwa eti miaka 2 umefanya nini Ukambani? Hata barabara hakuna, hata maji hakuna, ni shida tu. Tumupatie tuone. Na mkiona Kalonzo hafai, mulete yule mtu ambaye mnapenda, ambaye anafaa zaidi. Lakini Kalonzo afanye nini? Nini? Kasongo afanye nini? Kasongo aende nyumbani asubuhi na mapema. Mimi nasema hivi, msikuwe mnafurahi sana hapa. Kalonzo, Kasongo, niko na hakika. Kasongo niko na hakika anaenda nyumbani asubuhi na mapema.
Asanteni sana waheshimiwa, asanteni sana. Waheshimiwa, nashukuru sana kwa hii shule imeanza kuelimika mahali. Nilikuwa na kazi ngumu sana ya kufundisha, lakini sasa hizi nashukuru Mungu. Baadhi ya wanafunzi sio wote utafundishwa kwa namba moja, lazima utapata wajinga, kuna werevu ndani. Huyu mheshimiwa alipatia kibarua kigumu sana kuelimika, lakini nashukuru Mungu saa hizi ameelimika, na chenye ambacho kinachoendelea kwa nchi ya Kenya amekiona yeye mwenyewe, si ati kwamba nimefanya kumwambia. Pia wanao nafanya jukumu la kuwapatia fare kutoka mfukoni kwangu, niwatembeza wachatembea, waende wakajionee chenye Ruto chenye ambacho anachokifanya. Si makosa yao, wajua hawana pesa. Ndio nakuja kwenye mada yenye ambayo mnasema ya kwamba Mlima Kenya unatawanyika. Tena ni mara tatu, sio mara moja ama mara mbili. Itagawanyika mara tatu: Uhuru Muigai Kenyatta, Gachagua na Kindiki.
Kingpin ni watu watatu Mlima Kenya. Wakati wa Nyambao Uhuru Muigai Kenyatta aliwatangazia, bado sisi hawajasikia. Lakini nashukuru Mungu, yule mjinga alikuwa amelala, wamemwamsha mwenyewe. Saa hizi hawako tayari kuungana na wale watu wa makabila wale. Information ya kutumanishia Dr. William Samoei Ruto. Ni Gachagua peke yake amekukosea, sio Mlima Kenya yote. Ondoa huyo mtu peke yake, baki na Mlima Kenya. Sio ni makosa ya watu wale mandugu zetu wenye wako pale Mlima Kenya. Wateseke bure. Na mtu asikudanganya hata wakakupura mawe, nenda hivyo hivyo, usiwawache. Ni Gachagua peke yake, muondoe, weka nje, hata mwanzo mfukuza aende nchi nyingine. Huyo mtu anaumiza wananchi wa Kenya na upotofu. Mheshimiwa, wakati wenye ambao wanapotaja maneno kama haya, ni vigumu sana mtu kama mimi kuyatamka. Gachagua amekuwa kwenye serikali ndani ya miaka 2, amekufanya nini mwe mwananchi wa Kenya? Aliyerauka saa 11 kwenda ofisini kupiga watu na sufuria kwa kichwa ni nani? Alikuwa Ruto. Aliyetoka saa 11 kupiga watoto wa watu wakiuawa, mpaka akasema Raila Amolo Odinga apigwe risasi moja afe story itoke. Alikuwa Ruto. Sasa huyu mtu mmoja huyu. Leo hii ameangushwa juzi tu. Ameangushwa, anasema ameibiwa. Yeye akitangaza Raila Amolo Odinga kuibiwa. Kwani Raila Amolo Odinga alikuwa asikii uchungu? Yaani wamuibia mtu alafu akuje kumtamkia hayo maneno. Hivi utakuwa una akili nzuri kweli? Leo hii wanakuibia wewe, wapige wa Kenya kelele. Oh, naibiwa, naibiwa. Tulia, hujaibiwa, 2027 nataka wakuibie. Hawajakuibia, ngoja wakuibie. Raila Amolo Odinga ameibiwa mara ngapi? Wakati wa mara moja tu apika nduru. Ameibiwa mara ngapi? Na mzee ananyamaza. Mpaka mzee akageuka macho, macho yeye alikuwa nyeupe. Yakakuwa red kama mvutaji bangi. Kwa sababu ya stress, hata nafikiria huyu mzee alikufa kwa sababu ya stress. Ya Mlima Kenya tu anamuibia kura. Wakati wa Nyambao naongea hivi. Mheshimiwa, siongee kwa starehe, naongea kwa uchungu. Mlima Kenya ilikuwa wakimaliza kura, jeneza zinapiga pautani zinaangalia Kisumu. Jeneza zinapiga pautani zinaangalia Western. Wapigania mzee Raila Amolo Odinga. Saa hizi mtu anaibiwa, watu wawili watatu wakifa, mwanza kupiga nduru. Oh, Mlima Kenya watu wamekufa. Western walikuwa wakufa, si watu hao. Kisumu si watu walikuwa wanakufa. Saa hizi mmekimbia mwatuletea kwenye media eti oh, sijui wa haki za wanadamu. Wakati wa Kisumu wakikufa, Western wanakufa. Haki za wanadamu hawakukua, si walikuweko? Walifanya nini? Wacha tuwekaneni uwasi, maneno yenye ambayo yanayofaa. Msitupeleke vile nyinyi mnavyotaka. Hii Kenya sio yenu, ni yetu sisi sote. Siku ya Jamhuri Day nilikuwa siendi, lakini nilifurahia. Jamhuri Day ilikuwa ni ya kabila moja, sio ya kabila tatu ama nne. Wakati Kenya iko na makabila 47. Na ni kabila moja peke yake ilikuwa ina benefit. Kwa saa hii njoo uangalie Dr. William Samoei Ruto mwenye ambaye mnasema ni mbaya huyu. Mawaziri ni wangapi kwenye serikali? Mwanzo Gachagua, hey, Dr. William Samoei Ruto, Kindiki mfute. Mtoe uweke mtu mwingine. Mawaziri wako 9 hapo. Nikiongeza na huyu rais, wako 9 hawa, deputy rais. Futa watatu. Futa watatu wapaki watu wanne. Watu 6 hapo ndani. Futa watatu. Anza na deputy rais, toa. Bado wale mawaziri wengine toa, weka mtu mwingine. Sio kabila moja peke yake inayofanya kazi.
Dakika zako zimeisha.
Mheshimiwa, hii microphone inajua mtu ukichukua hii microphone jaribu kuongea kitu inaweza saidia Wakenya ama wewe mwenyewe.
Mimi nimeongea yangu.
Mheshimiwa, mimi nataka kuzungumzia kuhusu huyu jamaa anaitwa William Ruto.
No.
William Ruto.
Mada.
Naelewa mada.
Inasemaje mada?
Naelewa mada. Mnazungumzia mlima, mnazungumzia mambo ya naibu wa rais na pia mnazungumzia mambo ya kufanya Kenya ikae kama Singapore, ama sio hizo vitu?
Sio hizo. Tunazungumzia kwamba Mlima Kenya kugawanyika.
Sasa kama mna insist tuzungumzie mambo ya mlima, Kama uko hapa wewe unazungumzia mambo ya mlima, mimi naweza kukuambia tu ole wako. Niliwaambia hapa, ilikuwa 2024, unaweza kumbuka hapa Mr. German. Niliwaambia ambieni watoto wenu kama amefikisha miaka 18 achukue kitambulisho. Kama unajua mtu wa ukoo yenu ama familia yenu hana ID achukue kitambulisho. Ukizungumzia mambo ya mlima, mimi nimekaa na Wakikuyu almost 14 years. Watu wa mlima wachana na wao. Na hakuna Mumeru na hakuna Mwembu, hakuna Mumbere, hakuna. Ile kitu ni moja. Ile kitu itafanyika Kenya 2027 through hiyo mlima. Ndio mta confirm. Unajua saa hii kuna watu wanaona ni watu wa mlima sio watu wa kununuliwa. Kama unakumbuka neno moja Waiguru alifanya. Unaweza danganya Mkikuyu, lakini huwezi nunua Mkikuyu. Kitu ya kwanza ukao ukijua huyo ni yani Waiguru alisema. Na aliambia Raila, unaweza danganya Wakikuyu lakini huwezi nunua Mkikuyu. Hiyo ni kitu ya kwanza mkae mkijua. Mtu anaitwa Mkikuyu ni mtu atakutumia jinsi venye anataka yeye mwenyewe. Ikifika siku ya kura, my friend, siku ya kura ni tofauti na siasa. Sijaiona mtu kutoka huko kwetu Nyanza anaenda hospitali kubeba mtu na pesa yake, enda ukapige kura. Anabeba mlemavu, enda ukapige kura. Mtu anasimamisha biashara yake ya matatu kwa barabara, anaambia watu sasa, kesho madereva wote wanabeba watu bure waende kupiga kura kutoka Nairobi, kila sehemu. Unajua kuna vitu zingine ukizungumzia hii mambo unaona kwa gazeti, hii ni biashara hii. Mlima Kenya wasaamua kwamba kitu hawataki ni William Ruto. The same same waliambia Uhuru Kenyatta, wewe ni mtoto wetu tunakupenda. Sisi mtu hatutaki ni Raila Odinga. Hivyo tu. Mheshimiwa, ukiuliza wanataka nani, unauliza swali yenye wewe mwenyewe unajua. Kufikia sasa hivi Kenya, unauliza swali yenye unajua. Wa Kenya, Kenya mzima, mpaka wewe, si eti unataka mtu fulani aingie ufaidike. Ni kwamba tumechoka na uongo. Tumechoka na uongo. Huwezi niambia mtu ako kwa kiti miaka 14 kufikia sasa hivi. Sasa hivi. Huyu jamaa anasimama kila siku anasema hii mambo lazima tubadilishe. Hii nchi lazima tubadilishe. Lazima tuifanye kae kama Singapore. Na ako kwa ofisi 14 years. William Ruto amekuwa makamu wa rais. Amekaa makamu wa rais tulia mheshimiwa. Amekuwa makamu wa rais. Amekuwa makamu wa rais miaka 10. Saa hii ni president. Amekuwa makamu wa rais miaka 10. Saa hii ni president anaelekea miaka 4. Ni nini amefanya Kenya inafanana Singapore? Anakuja kuambia Wakenya sasa hivi nataka tubadilishe. Ni nini amefanya? Hii mambo ya kutukana Kalonzo, wacha nikwambie mheshimiwa, hii mambo tuwekane sawa. Kalonzo hajapata nafasi ya kuiba kama William Ruto ili atengeneze lami ya kwenda kwake. Ukiangalia hata ile daraja iko pale Kitui, watu daraja itatengenezwa kwa sababu Kalonzo wamemtenga. Kalonzo anatafuta kama Mkenya mwingine apate, si eti apate aende kutengenezea Wakamba, Wakenya wote kwa ujumla. Huyu jamaa unaona akisimama anasema huyu jamaa hata barabara ya kwenda kwake hajatengeneza. Si tuliona Raila Odinga juzi kabla akufe, wanajeshi walitengeneza barabara ya kwenda kwake. Amekuwa mbunge miaka ngapi? Kwani yeye hakuwa na uwezo wa kutengeneza barabara? Hizo siasa ya kukoroa watu tuachane nayo. Tuachane nayo. Kenya tuko na deni tunalipa almost 13 trillion kufikia sasa hivi. Tuko na budget ya 4.3 billion trillion. Saa hii unapangiwa budget ya 5 trillion. Kwani Kenya mnatoa wapi 22 trillion? Kwani Ruto anaona sisi wote ni wenda wazimu? Yeye mwenyewe alisimama akasema wajinga wameisha Kenya. Kwani wajinga wako wapi? Saa hii amefungua sina ingine eti ya kuweka 5 trillion. Eti sasa ya kubadilisha. Wewe mwenyewe utabadilisha nchi yake kama wale watu wanakuzunguka wote ni wezi. Kama wale watu wamekuzunguka wote ni wezi, mheshimiwa. Wewe una expect vipi ubadilishe nchi? Wewe mwenyewe tukiangalia vyombo vya habari dunia mzima, wewe ni mwizi namba 2, president corrupt namba 2 duniani. Alafu sasa unadanganya Wakenya eti utapata. Ni nini umefanya miaka 14 kama president ambayo unaweza tuambia mimi nikiwa rais ama nikiwa makamu wa rais nimefanya hii na hii, lakini unaona vile nimefanya hivi, tunataka tuibadilishe ikuwe kama Singapore. Hajafanya chochote. Sasa hii usimame juu ya chukua kudanganya Wakenya eti sasa hii mambo hakuna. Mheshimiwa, tuwekane sawa. Ikifika ni wakati wa siasa tuambiane ukweli bwana.
Na kama hukuna ukweli, sisi tutamwambia ukweli. Wajinga waliisha Kenya na president wa Kenya ndiye alisema. Na kama sisi tunamfanyia mahesabu, nimemfanyia mahesabu. Kenya Uhuru ameenda akatuachia 9 trillion na yeye amefikisha 13 sijui 14. Ametusomea budget ya 4.3 trillion. Saa hii anatuwekea budget nyingine ya 5 trillion eti ya kubadilisha Kenya. Pesa zenye amepepa za Wakenya ni ngapi? Pesa za kupatia Kindiki kila wiki milioni 150 anazunguka hapa juu angani na ndege. Eti kuempower watu. Unaempower watu wenye unamaliza. Mambo ingine tuambianange, usikuje kuongea kwa bunge kudanganya Wakenya bro. Ambia watu kweli. Huyu president kuna mahali amechanganyikiwa. Na mimi nataka niwaombe nimalizie hapa kwa mambo ya deputy president. Wale wapinzani wetu wako hapa, wale wanaunga serikali mkono. Siasa ni mchezo chafu. Huyu Kalonzo mnadharau. Huenda ikawa kesho huyu Ruto akikwama na huyo Kindiki, naye huyu Kalonzo aingie Luo Nyanza achukue deputy. Unajua siasa inaendanga opposite. Huyu Kalonzo mnadharau, Ruto akufe na huyo Kindiki, naye Kalonzo aingie pale Nyanza achukue deputy president. Unajua siasa itachange na hiyo siku. Kuna watu hawaelewi hivi. Siasa itachange. Kwa hivyo kama wewe uko hapo kuna ndoto ya Kenya ifanywe kama Malaysia, kama Singapore, kama North Korea, hiyo ni hadithi. Na unifanyie mahesabu itakuwa vipi? Kama pesa ya kujengewa nyumba peke yake. Huyu jamaa hata kitu anataka kujifanya kama malaika. Ametuambia NHIF ni ya wakora, ni ya majambazi, akaleta SHA. Sasa ndiyo inaiba pesa mingi zaidi, na yeye ni president. Hawezi kamata Duale, hawezi funga hao watu wanaiba pesa. Alafu anatuambia anataka kubadilisha nchi yetu. Ruto atabadilisha Kenya vipi chameni? William Ruto atabadilisha Kenya vipi? Mheshimiwa, kuna vitu zingine wewe kama ni Mkenya, unajua mtu mwenye anaona Kenya inabadilishwa na Ruto ni mtu, kitu ya kwanza, ana familia, kwao hakujawahi kuwa na mgonjwa, kwao huyo mtu hakuna mtu anasoma shule, kwao hakuna mtu alipigwa risasi akakufa. Huyo ndio mtu anatarajia Kenya ibadilishwe ikuwe kama Singapore, na ni ndoto, ni ndoto. Huwezi kuwa rais wa Kenya, yeye ndiye anafanya biashara ya mwananchi wa kawaida. Amefungua kichinjio Dubai, anapeleka nyama. Sasa hii nyama Kenya zimepungua kwa mabucheri. Ruto ukifuga kuku kumuliko, wewe lazima mumalizane na yeye. Barabara amechukua kila kitu. Sasa huyo mtu atabadilisha nchi vipi sasa? Bwana, wacheni kudanganya Wakenya bwana, hiyo ni uongo. Hata mimi.